Tukianza na Simba Sports Club bana, wanacheza mechi za kirafiki. Hivi matokeo haya ambayo yanapatikana kwenye pre-season si yana nafasi gani haswa kwenye maandalizi ya msimu, na ni nafasi kiasi gani? Watu wamekuwa na mapokeo tofauti, wengine kuna baadhi ya mashabiki wanaumia kweli kweli. Ah, vipi mwalimu anaandaa timu alafu nasikia imefungwa goli 4-3. Matokeo ya pre-season yana nafasi gani kwenye maandalizi ya timu kuelekea msimu mpya?
Matokeo yana nafasi yake na hicho ni kitu ambacho hatuwezi kukiondoa. Nilikuwa naona comments za watu wengi, ai ni mechi ya pre-season na nini. Hakuna, yani mechi ya pre-season sio kwamba utakiwi kushinda. Yaani unatakiwa kushinda kwa sababu kwenye mechi ya pre-season moja ya vitu ambavyo vinatazama ni flow ya timu kwenye uchezaji. Na ukishatazama flow ya timu kwenye uchezaji, lazima utazame namna ya kufunga magoli. Sasa ikiwa hufungi magoli kwenye pre-season, usitegemee kwamba kwenye ligi utafunga magoli. Kwenye pre-season unapocheza mechi za kirafiki unatengeneza flow ya timu yako kwenye kuzuia. Ukiwa unaruhusu magoli kwenye pre-season, usitegemee kwamba kwenye ligi utacheza bila kuruhusu magoli. Manake mechi za pre-season ni mechi ambazo unapaswa pia kuzitazama kwenye matokeo. Simba wamefungwa magoli 4-3. Lazima wakubali kwamba wamefanya makosa, ndio maana wamefunga magoli 4-3 bila kujali kwamba ni pre-season ama sio pre-season. Kwa sababu kwenye pre-season unatazama namna timu inavyoshambulia na kutengeneza nafasi na kufunga magoli, lakini pia kwenye pre-season unatazama namna ambavyo timu inazuia na kujilinda isiweze kuruhusu bao. Kwa hiyo ukiruhusu bao, maanake lazima uangalie, ujue kwamba lazima utazame shida ni nini ili urekebishe. Ukifunga sana mabao, lazima uendelee kuboresha ile timu ina uwezo mzuri wa kufunga sana mabao. Kwa hiyo itategemea wewe hiyo mechi ya pre-season unaichukuliaje. Lakini kwenye kama unatazama, kama unaenda pre-season kwa ajili ya kufanya vitu vya msingi, kila mechi ambayo utacheza lazima uichukulie positive kwenye chochote ambacho kitakuwa kimetokea. Kama umeshinda mechi, maana yake lazima uchukulie positive uendelee kuboresha zaidi. Kama umefungwa, maana yake inabidi uchukulie positive uendelee kurekebisha makosa ambayo yako kwenye timu yako. Simba kufunga mabao 4 ni kitu ambacho Fadlu Davids na timu yake wanapaswa kukaa kujadiliana kwamba tunafungwaje magoli 4 na klabu kama NP. Of course ndio ambao wanashiriki ligi kuu ya pale Egypt, lakini huwezi kulinganisha na klabu ya Simba.
Misri.
Bado klabu ya Simba ni klabu kubwa. Yaani kwa mfano labda kama leo labda Manchester United aende pale China acheze na timu kama Yokohama FC. Yokohama ndio inashiriki ligi kuu ya China, sio? Lakini wao waifunge Manchester United magoli 4, lazima dunia ishangae. Ndicho ambacho kimetokea kwenye huu mchezo wa Simba dhidi ya NP. Kwamba ndio ni timu inacheza ligi kuu ya Misri, lakini kuifunga Simba magoli 4-3, lazima tushangae imekuwaje Simba anafunga magoli 4-3. Sasa ukitaka kuona kama uione kama Simba kufungwa ni jambo la kawaida, huo utakuwa bado ni mtazamo wako tu kwamba hii ni mechi ya pre-season, ni mechi ya pre-season.
Lakini si ni mechi.
Lakini